Naam, asante sana mtazamaji kwa kutoenda mbali na kusita hapa hapa katika runinga yetu ya KBC Channel 1 tunapokupeperushia taarifa zetu na vipindi mbashara kutoka studio zetu za KBC Nairobi. Jina langu ni Sheila Kayaro Yogo na sasa ni wakati wa Tamrini, wakati wa mahojiano. Tutakuwa tunadadavua maswala kuhusiana na sekta ya sukari, na hivi leo studioni tuna Richard Ogendo ambaye ni katibu mkuu wa chama cha wakuzaji wa miwa nchini na pia yeye ni mkuzaji wa miwa. Karibu sana Bwana Ogendo.
Asante sana.
Na umeniambia kwamba wewe ni mkuzaji wa miwa.
Mimi ni mkuzaji wa miwa.
Naam.
Babu yangu alikuwa mkuzaji wa miwa, babangu alikuwa mkuzaji wa miwa, mimi pia ni mkuzaji wa miwa, kijana wangu pia atakuwa mkuzaji wa miwa.
Naam. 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 Kwa hivyo ni ukuzaji wa kizazi hadi kizazi.
Kizazi hadi kizazi.
Asante sana.
Asante sana.
Una ekari ngapi za miwa?
Familia, kwa kifamilia tuna shamba la ekari karibu 1,000 hivi.
Naam. Naam.
Lakini kila family member ana upande wake, kila mmoja amepanda panda.
Naam.
Mimi ekari yangu kwa binafsi kuna karibu eka 100 hivi.
Asante sana, kazi kuntu. Naam, tukiangalia katika sekta ya sukari ni mojawapo ya sekta ambayo ni nguzo muhimu katika ukuaji wa uchumi wa taifa hili, lakini imekuwa ikikumbana na changamoto kadhaa na pia wakati mwingine imekuwa ikiweza kuwa na labda tu tuseme viunzi ambavyo vinafaa kurukwa ili sekta hiyo iweze kunawiri. Kwa sasa unaweza tuelezea hali ya sekta hiyo ya sukari iko vipi humu nchini?
Sekta ya sukari imekuwa na changamoto nyingi sana kutoka kwa tuseme rais wa kwanza ambaye ndiye wakati wake ndio sasa sekta ya sukari ilianza.
Naam.
Tulikuwa na mafactory za kiserikali, lakini wakati wa Rais Daniel Moi ndio tulikuwa na changamoto zaidi sana, kwa sababu hiyo ndio wakati IMF na World Bank walitoa waleta zile programs na ilifanya sekta kudidimia kabisa.
Naam.
Lakini katika serikali hii ambayo iko saa hii, Rais William Ruto ameweka mkazo sana katika hiyo sekta. Ukiona kwanza hii mambo ya subsidized fertilizer, mambo ya sheria mpya ambayo imeleta sugar board, mambo ya kufanya leasing hizi kampuni za kiserikali.
Naam.
Sasa unaona government program ikiendelea vile inaendelea, tutakuwa na nafuu kama wakulima, na hata sasa bei sio mbaya sana, yeah.
Naam. Naam. Na umetaja swala la bodi ya sukari humu nchini na nakumbuka kwamba bodi hii ilikuwa mojawapo ya vipengee vilivyoweza kudokezwa katika sheria iliyoidhinishwa na Rais William Ruto, na ilidokeza kwamba bodi hiyo iweze kuwateua wale wakaguzi wa mimea, yani crop inspectors. Je, kama wakulima wa miwa mnashirikiana aje na hawa crop inspectors?
Kwa sasa hawajakuwa kwa sababu wakulima wenyewe hawajawachagua directors. Tutakuwa na election ya directors. Baada ya election ya directors ndio sasa bodi iweze ku employ crop inspectors. Lakini kazi ya crop inspectors ni muhimu sana kwa sababu quality ya miwa imekuwa ikidorora kwa sababu tangu 2013 mpaka saa hii Sugar Research Institute ama KESREF haijapata hata shilingi moja ya kufanya development kwa new varieties.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hizi our crop inspectors watasaidiana na wakulima kuangalia ya kwamba ile tunasema the seed you plant
Naam.
imepitishwa na imeidhinishwa na iko sawa.
Naam.
Saa hizi unajua tunafanya field to field. Unatoa kwa shamba yako nyingine unapanda kwa shamba nyingine.
Napeleka kwa hii nyingine. Naam. Na tukiangalia nchi ya Brazil ni mojawapo ni nchi ambayo inakuza sukari kwa wingi zaidi, ama ni nchi ambayo ina kiwango kikubwa cha ukuzaji wa miwa kote duniani. Nyinyi kama wakulima ama wakuzaji wa miwa, ni nini ambacho mmeiga kutoka kwa hili taifa la Brazil?
Najua mimi nimekuwa na nafasi ya kutembelea Brazil.
Naam.
Unajua Brazil ilianza hii ukuzaji wa miwa in the 19th century na kina Jamaica. Sasa wako na experience ya muda mrefu sana. Sisi yenye nasema tumeiga kutoka huko, Ni kitu inaitwa standard. Ukienda kwa factory zote ambazo ziko kwenye nchi saa hii, tuko na mtambo nje ya factory inaitwa cane testing unit.
Naam.
Hiyo itakuwa inapima sukari yenye iko ndani ya miwa, inapima fiber content, unaona?
Ya mua. Naam. Naam.
Sasa itafanya ile malipo ya mkulima kidogo inaenda juu. Mkulima mwenye amefanya kazi vizuri atalipwa zaidi, na mwenye amewachiliwa miwa yake kidogo atapata
Naam. Naam.
pesa kidogo.
Kwa hivyo tunasema utavuna ulichokipanda.
Utavuna ulichokipanda. Sasa Brazil,
Naam.
sukari
Naam.
sio ya maana kwao. Yenye ni maana wanatumia hiyo mafactory ya sukari kwa sekta ya kawi.
Naam.
Sasa sukari ni kama byproduct.
Wanazalisha ethanol.
Unaweza pewa hata bure kama unaweza beba uende nayo, unaweza pewa.
Naam. Je, unaona tunaweza pia sisi kuangazia pakubwa pia uzalishaji wa kawi kama vile ethanol ambayo inatokana na miwa?
Hiyo imekuwa katika government program kutoka 1980s.
Naam.
Lakini unajua katika nchi hii wenye wanazalisha kawi private na diesel generators ndio wamekuwa kizingiti sana.
Naam. Naam. Kwa nini?
Kwa sababu hii, unajua hawa ni private companies na largely hii sekta yetu ilikuwa ni ya government owned companies.
Naam.
Sasa kampuni kama Mumias iko na cogen plant yenye inazalisha kawi, lakini ile bei Kenya Power inataka kununua nayo ni ya chini zaidi.
Naam.
Na tena wakati wako offline wanapigwa fine, unaona?
Naam.
Lakini diesel generators hawanunuliwe hivyo na wapigwe hiyo fine.
Naam.
Sasa serikali ikitaka kufanya sisi tuwe matajiri, sisi wakulima wa miwa, tu focus kwa kawi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo hizi sugar factory 19 zenye ziko Kenya zote zikuwe zinazalisha umeme.
Naam. Na umeme. Naam.
Na hiyo utaona tu hata bei ya sukari itarudi chini tomorrow.
Itarudi chini bila shaka. Na mapema mwaka huu Rais aliweza kutoa yale malipo ya mkafaa, yani bonus kwa wakulima.
Bona.
Japo kuna wale ambao waliweza kusaili uhalali wa mkafaa huo, lakini kuna wengine ambao walisema walipokea na wangependa kuwa rais aweze ama kuweko na taratibu za kuhakikisha kwamba malipo hayo yanakuwa sheria, ndiposa isiwe tu tuseme kwa kizungu nasema one time thing, ikuwe ni jambo la kila mara. Wasemaje kuhusu kauli hii?
Kwanza wacha nipongeze rais kwa kutupatia bonus wakulima wetu ambao wako Mumias. Na tena niseme ya kwamba hii bonus tumekuwa tukitafuta kwa muda mrefu sana, kwa sababu kwa chai wako na bonus, kwa kahawa pia wako na bonus.
Naam, kuna bonus.
Lakini kuna mpango kabambe ya kuweka hii bonus iwe kwa sheria.
Naam.
Ile mtambo ni ambayo nilikuwa nimekuelezea awali ya kwamba inapima sukari na inapima fiber content.
Naam.
Sasa hiyo ndio inaenda kuonyesha kwamba hii crop yako inatoa molasses kiasi gani, kwa sababu saa hii tunalipwa tu kwa kilo, kwa weight yenye ume deliver.
Naam. Naam.
Sasa hii molasses hiyo ndio itakuwa kama bonus. Kama kuna factory inatengeneza pombe ama inazalisha umeme, sasa kwa kila product yenye hiyo kampuni inatoa, mkulima atakuwa na percentage.
Naam. Naam.
Na sasa utakuwa unalipwa hiyo kwa mwisho wa mwaka.
Naam.
Na unajua ilikuwa very important kwa rais kufanya hivyo Mumias. Kwa nini? Kutoka 2015 Mumias ilikuwa imefungwa. Alafu Kenya Commercial Bank wakaleta mwekezaji.
Naam.
Mwekezaji akafanya kazi, akapata profit. Na wakasikizana na KCB wakasema hii turudishe kwa wakulima kama motivation.
Kwa wakulima. Naam.
Sasa sioni makosa kabisa.
Naam.
Na sisi wenyewe wakulima wengine tunangoja bonus. Sasa saa zingine huwa tunashangaa tukiona wanasiasa wanashambulia rais kwa hii maneno.
Naam.
They are out of touch na sisi kabisa.
Naam. Na kwa nini Mumias? Manake kuna viwanda karibu 17 vya utayarishaji sukari.
Mumias kwa mwaka awali ndio ilikuwa kama sura ya Industry ya sukari, Mumias Sugar ilikuwa the best run, ilikuwa ina capacity kubwa zaidi, tani 8,000 inasiaga kwa siku.
Naam. Naam.
Hakuna kampuni ilikuwa inasiaga hiyo. Alafu Mumias kwa sababu za shida mbili tatu ikaenda chini.
Naam.
Sasa hata saa hii industry ya Kenya ukisema Mumias watu wanaitambua.
Naam. Nasisimuka.
Na unajua for a long time sugar sector haijawekwa kipaumbele.
Naam.
Hii ndio serikali ya kwanza ambaye rais ametufungulia mlango na kukaa na sisi chini wakulima na kutuuliza mnataka serikali iwafanyie nini?
Naam, na tukiangalia katika maswala ya ushuru, kuna ule ushuru ambao unatozwa na serikali za kaunti kwa kuhusiana na mambo ya sukari, na pia kuna kuagiza kwa sukari kutoka mataifa ya COMESA, yani mataifa ya Afrika Mashariki na kusini mwa Afrika. Je, jambo hili linaathiri vipi wakulima?
Kwanza wacha niongelee ile akaunti ya CES.
Naam.
Kaunti zetu huwa zinachukua CES.
Naam.
Na hiyo CES kazi yake inatakana irudi kutengeneza mabarabara ambazo mahali miwa inatoka. Lakini hadi saa hii hatujaona hiyo pesa. In fact, mwaka uliopita, that is kutoka 2013. Mwaka uliopita ndio ya Nandi County ndio imekuwa county ya kwanza kukuwa na committee ya CES. Narok County huwa inakusanya hiyo CES, lakini inapatia Transmara Sugar Company iwe the implementing agency, inatengeneza nayo mabarabara. Hata ukienda Transmara unapata mabarabara imetengenezwa vizuri sana.
Naam. Naam.
So Kisumu County ndio saa hizi wako na CES bill imeletwa na nominated Senate, nominated MCA anaitwa Mheshimiwa Regina Kizito.
Naam.
Ndiye amepeleka hiyo mswada katika County Assembly. Tutaona vile itakuwa.
Naam.
Na makaunti zingine bado hatujasikia.
Naam.
CES ni kama pesa ya governor.
Naam.
Anatumia kwa sababu inakuwa treated kama own source revenue.
Naam.
Anatumia vile anapenda.
Naam.
Kuhusu hizi taxes zingine kwa sukari ambayo inaagizwa kutoka nje kuingia nchini, tuko na agreements mbalimbali na kama COMESA, tuko na agreement kama East African Community.
Naam.
Unajua nchi kama Uganda tuko na agreement juu hatuwezi fanya biashara peke yetu, na wako na quota yao ya 90,000 metric tons ambao wameruhusiwa kuingiza katika nchi yetu ya Kenya.
Naam. Naam.
Nasi pia kama nchi tuko na products ambazo tunauza Uganda.
Naam.
Hiyo import levy imewekwa at 4%. Unajua 4% kidogo tulikuwa tunaona ni chini sana.
Nchini sana.
Tulikuwa tunataka iwe 7 ama 8%, lakini kulingana na zile mkataba kama ya COMESA na ile World Trade yenye nchi yetu imetia sahini, inakuwa ngumu sana.
Naam.
Lakini mwaka uliopita hatukuagiza sukari kutoka nje. Sukari yenye ilikuwa hapa Kenya ni ilikuwa imetoka kwenye East African Community na COMESA ambao wamekubaliwa na hiyo mkataba kuleta ile deficit.
Naam.
Huwa tuna consume about 1.1 million tons per year, lakini last year tulizalisha 880,000 metric tons, na hiyo deficit iliyobaki ilitoka kwenye COMESA na East African Community.
Naam. Naam.
Ndio unaona kidogo hatuja kuwa na kelele kwenye industry. Shida yenye tuko nayo saa hii ni miwa, hatujapanda miwa miaka 10.
Naam. Naam.
Sasa kidogo tuna shida ya raw material.
Naam. Na pia kuna swala la watu binafsi, au unapata kwamba kuna wale wanaitwa wa kundi la watu walaghai, wasema cartels ama madalali, ambao mara nyingi huwa wanawapunja wakulima wa kahawa, wakulima wa sukari na kadhalika. Je, imeweza kukumbana na hayo?
Katika sekta ya agriculture kuna hao madalali wako katika different levels.
Naam.
Kuna madalali wenye wamesukumwa na factories mbele kwenda kuwalaghai wakulima wako.
Naam.
Kuna walaghai ambao pia biashara yao ni kununua miwa kwa bei ya chini kwa mkulima, alafu Yeye ndio anapeleka kwenye factory Na yeye ndiye analipwa pesa wako.
Naam. Kiwanda.
Kuna walaghai pia ambao wanaleta sukari kutoka nchi za nje kupitia mapanya routes zinaingia katika hii nchi. Kuna walaghai ambao pia wako katika factory za binafsi ambao huwa wanaibia wakulima katika ile situation ya kupima miwa. Sasa kazi yangu kuu ni kupambana na hiyo unyanyasaji wa mkulima wa miwa.
Naam.
Sasa nimekumbana na hao.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo wakulima wanafaa wahamasishwe zaidi kuhusu haki zao.
Wakulima inafaa wahamasishwe zaidi.
Naam.
Na tena inatakikana serikali iingilie zaidi katika hii sekta, especially kwa area ya mkulima. Kwa sababu gani? Unajua mkulima wengi ni smallholder. Na wengi wao hawana pesa kiwango cha mwenye yako na mwekezaji mwenye ana run factory.
Naam.
Sasa mwekezaji anafanya nini? Wakifanya elections yao kwa societies, ana sponsor wenye wataimba wimbo wake.
Naam.
Unaona?
Naam.
Na hata hiyo tutakuwa nayo kwa hii elections inakuja Sugar Board.
Naam.
Utapata kuna millers wengine wako na candidates wao. Kwa sababu mkulima wa kawaida hana ile hela
Ya kutosha.
Ya kutosha.
Naam.
Sasa ndio tunasema serikali iingilie kati ili tukue na level playing field.
Naam.
Ile mwenye hana na mwenye ako nayo wakwe wako sawa.
Wako sawa, wamesawazishwa.
Wamesawazishwa.
Na tukiangalia katika suala la mabadiliko ya tabia nchi, tumeona madhara ambayo yameweza kutukia humu nchini. Pia unapata kwamba mimea haijanawiri vizuri na kadhalika. Mwaka jana, mwaka uliopita kulikuwa na magharika ambayo yalikuwa yanasomba mashamba na kadhalika. Je, kama wakulima mna bima ya kuweza kuwasitiri na maafa ya mabadiliko ya tabia nchi?
Hiyo bima imekuwa story kila mwaka.
Naam.
Wanasema tutaweka bima ili wakulima wa miwa, for example, miwa yako ikichomeka kama wakati wake wa kupelekwa factory haija, ama tuseme kama miwa haijakomaa.
Naam.
Hiyo kama haijapelekwa kwenye kiwanda, hiyo ni hasara utakuwa nayo.
Naam. Naam.
Wewe kama mkulima, hiyo ni hasara yako.
Naam.
Lakini tumeomba mara nyingi tukue na serikali iweke bima ili sana sana mahali mimi natoka ndio kuna lot of cane fires. Kama mwezi uliopita tumekuwa na about ekari kama 600 iliyochomeka, na hiyo ndio the lowest.
Naam. Naam.
Huwa inakuwa 3,000 4,000 zinachomeka in the dry season. Sasa hapo kidogo hatujasaidika.
Na nini kinasababisha mikasa hii?
Mikasa hii huwa inasababishwa na kwanza, unajua wakati ukishakata miwa na ni rahisi kuchoma ile mabakio, Makapi
Naam. Makapi. Naam.
rather than kuziweka kwenye laini. Na unajua kuna sheria iliyopitishwa na tumejaribu kuongea na wakulima, wacheni kutuma watoto ndio waende kufanya hiyo kazi.
Naam. Naam. Kazi.
Hiyo kazi huwa sana sana ukiinvestigate unapata kwamba mkulima alituma watoto, watoto wakaenda wakawasha makapi, alafu hiyo moto ikawazidi wakatoroka na ikaingia kwenye shamba la jirani.
Mashamba ya watu.
Lakini pia kunao arsonists ambao huwa saa zingine sana sana kwa makampuni kama Muhoroni na Chemelil wamekuwa na shida sana kwa sababu ya competition.
Naam.
Saa zingine unapata arsonists kuna wakora wametumwa wameenda kuchoma miwa kwenye kiwanda.
Kuchoma miwa. Naam.
Hata umeona kwenye news Mumias pia iko na hiyo shida.
Naam.
Mashamba yao inachomwa left and right. Na accusations are flying all over.
Naam. Naam.
Sasa hapo kidogo ni changamoto kwa wakulima wa miwa.
Naam. Na wewe kama kiongozi ama katibu mkuu wa chama hicho, ni mikakati gani ambayo unatumia kuhakikisha kwamba swala hili linaweza kudhibitiwa ama linaweza kutekelezwa ili hao wakulima, kwa sababu limekuwa jambo la kila mara?
Tunafanya kazi kwa karibu sana na provincial administration, yani ma chiefs na assistant chiefs.
Huwa tunakuwa na meetings ambapo tunawaelezea waelezee wakulima madhara.
Naam.
Unajua mimi nitawaambia saa zingine nikwambia, unajua ukifanya hivi unaweza kamatwa na serikali, lakini hawezi take very seriously. Lakini ikitoka kwa chief na assistant chief wanaanza kujua there can be penalty
Yes.
for burning cane or burning trash.
Naam.
Sasa tunafanya kwa karibu sana na provincial administration.
Na hii taasisi ya kufanya utafiti wa miwa na sukari, kuna mbinu ambazo wameweza kuweza kutekeleza au teknolojia vumbuzi ambazo zimeibuka ambazo wanatumia katika sekta ya miwa katika ukuzaji ili kuboresha mazao?
Unajua kutoka mwaka 2013 mpaka saa hii wamekuwa tuna pesa inatoka kwa treasury ya kulipa tu wafanyikazi, lakini ya kufanya research haijakuwa.
Naam. Naam.
Lakini hii KESRF iko na kama 23 breeds ambao imekuwa developed, wako tayari kurelease kwa market, lakini ile wanakosa ni pesa.
Naam.
Wakipata hela wanaweza kurelease kwa market na wakulima wapate proper breeds.
Naam.
Kwa sababu wanafanya kazi muhimu sana, sio tu breeds peke yake, lakini wanaangalia mafactory performance, vile kama wakikuja kwa kiwanda chako wanaweza kukuambia na kuonyesha ile vile unaweza ku develop your plant upate maximum benefits, kwa sababu hao ndio research arm ya industry.
Naam. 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 Naam.
Lakini wakipata hela wanaweza fanya vizuri sana.
Naam. Kwa hivyo swala ni ufadhili.
Ufadhili ndio shida, na kwa hii sheria mpya watapata hiyo hela, kwa sababu tuko na fund inaitwa Sugar Development Levy, na hii levy inatoka kwa mkulima na inatoka kwa wewe ambao unanunua sukari, unatoza ushuru na inarudi ku develop the industry.
Naam. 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 Naam.
Sasa katika hiyo develop industry hapo watakuwa na pesa ambayo itafadhili mipango yao yote.
Naam.
Yeah.
Na katika kila sekta, hata nyumbani, makampuni na katika tuseme asasi mbalimbali za serikali ziwe za kibinafsi, mzozo hauwezi kosa au mizozo. Na kuna jopo la kutatua haya maswala ya mizozo ama kutatua mizozo katika sekta ya sukari. Je, mmekumbana na mizozo kama hiyo, na kama ipo ni kati ya asasi gani na asasi ipi?
Kwa sasa hivi kwa hii sheria mpya tuko na jopo, lakini serikali haijateua commissioners wenye watakaa kwa hiyo jopo.
Naam. Naam. Naam.
Tumekuwa na hiyo challenge kwa sababu saizi tukiwa na problem kati yangu na mwekezaji inabidi tunaenda kwenye koti, na unajua koti is very expensive na pia inachukua muda.
Naam. Naam. Muda.
Tumekuwa na shida kati yetu na serikali.
Naam.
Saa zingine tunaongea na hawasikii, tunawapeleka kotini. Sana sana wakati wanaagiza sukari iliyopita kiasi.
Naam.
Saa zingine pia tunawapeleka kama wamerudisha bei chini sana. Tumewahi kuenda kotini kama wakulima ili bei iwekwe mahali sisi pia tunaweza jimudu kama wanadamu. Tumekuwa na sisi wenyewe wakulima kwa wakulima, tumekuwa pia na makesi baina yetu, na inabidi tunaenda wapi?
Naam. Naam. Naam.
Kotini.
Kotini.
So hizo kesi ziko na tunazitatua kwa various ways.
Naam. Naam.
Yeah. Kuna yenye imekaa kotini sasa miaka 6 7 haijatatuliwa kati yetu na serikali.
Kesi gani? Naam. Nini shida hapo?
Hatuelewi kwa sababu jaji mwenye alikuwa ilikuwa Eldoret cooperative, one of our cooperatives ilipeleka kesi yake, na jaji mwenye alikuwa akakuwa promoted, sasa ako hapa Nairobi.
Naam. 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 Naam.
Tumengoja kesi ruling mpaka saa hii, hata hadi wa sasa.
Naam. Hadi wa sasa. Naam.
Sasa hiyo kidogo inatuadhiri kwa sekta yetu, kwa sababu hiyo ruling yake ni ya maana sana kwa mkulima. Ile kesi ita guide vile imports inafanywa.
Na tukiangalia mara kwa mara, Wakati mwingine unapata kuna utoshelevu wa chakula humu nchini, wakati mwingine kuna utoshelevu wa mahindi, wakati mwingine unaambiwa hamna mahindi, manake kuna baadhi ya wakulima ambao huhodhi bidhaa hizi. Na pia sukari, kuliwahi kuwa na kisa hicho ambapo kampuni zilikuwa zinahodhi sukari na bei inaenda juu. Kuna pia kulikuwa na uhaba wa sukari nchini.
Unajua mbeleni huko kulikuwa na wholesalers. Unajua sukari bei yake inakuwa determined na market. Na kulikuwa na large wholesalers walikuwa wananunua kutoka hizi makampuni zote, alafu anakuja anaweka kwa store yake hapa Nairobi.
Naam.
Sasa production inaonyesha sukari iko, lakini ukienda kwa duka haipo, mpaka bei iende juu. Lakini vile tumekuwa na private millers wameingia hiyo ukora.
Naam.
Kila private miller amekuwa kama wholesaler. Ni hizi kampuni za serikali ndio bado zinasukuma direct to the market. Sasa kuna wakati unapata bei ya sukari iko juu.
Naam.
Na mkulima kama saa hii unajua bei ya sukari iko juu. Mkulima analipwa shilingi 5,300.
Naam.
Ukienda kununua kilo 50 ya sukari kwenye kampuni, ex factory price ni shilingi 6,300, 6,200.
Naam. Naam.
Sasa unaona kidogo hiyo ni chini sana kwetu. Lakini mkisukuma sana sukari inapotea kwenye soko, lakini production inaendelea na private millers don't complain.
Kwenye soko. Inaendelea. Naam. Naam.
Wamechukua magodown makubwa makubwa hapa Nairobi.
Naam.
Hiyo ndio ukweli wa mambo. Na kama serikali haiwezi ingilia kati so that miller asikuwe wholesaler.
Naam.
Wholesalers wakuwe mtu mwenye anauza auze tu, akuwe mtu wa kuuza.
Akuwe mtu huru.
Lakini sasa unajua kama wewe ndio una produce, alafu wewe pia una produce, wewe pia ndio una determine itauzwa namna gani kwenye soko.
Naam. Naam.
So unaona kidogo hapo kuna conflict of interest.
Kuna tatizo.
Sasa tunataka serikali ingilie kati, wafanye biashara wafanye biashara yao, na hao private millers wa release stock to the market.
Naam. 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 Na pia tukiangalia katika uzalishaji wa miwa, kuna aina mbalimbali za miwa. Nilikuwa naona kuna nyingine inaitwa ni CO617,
CO617, D48484, ziko nyingi, N4 na kadhalika.
kuna N na kadhalika. Gani ni bora zaidi?
Ina depend region gani.
Naam. Naam.
Unajua kama region kama Narok na Southern Nyanza huko wako na a lot of rainfall.
Naam.
Sasa wako na bridge yenye ziko for that area.
Naam.
Ukikuja kama hapa kwetu Central region kuna bridge zenye zinafanya vizuri hapo, lakini haifanyi vizuri huko Western.
Naam.
Lakini cha muhimu ni hii. Unajua hizi breeds kuna yenye wameleta yenye inachukua 14 months na tulikuwa tumezoea ile ya 18 to 22 months.
Naam. Naam.
Sasa vile wakulima wanapanda miwa saa hii tutakuwa na shida kwa sababu factory hatuja expand.
Naam. Naam.
Hizi miwa za 14 months huwa ikifika 16 months tena haina kilo, na unajua tunalipwa kwa weight.
Naam. Kwa hivyo unasema miwa ikiwa shambani ile ambayo inafaa kukomaa katika muda wa miezi 14, huo ni mwaka na miezi miwili, muda huo ukipita, kiwango cha sukari kinarudi chini.
Yes. Miezi 14, miaka ni miezi miwili, kiwango cha sukari kinarudi chini na tena kiwango cha kilo, kwa sababu unajua tunalipwa kwa kilo, inarudi chini.
Naam. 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 Narudi chini.
Sasa ni hasara kwa mkulima.
Naam.
Tunataka hizi breeds kama zikiingia, hizi breeds mpya huwa tunafanya planning kwenye factory so that ikifika mwezi 14 imeshakuwa harvested na imeingia kwenye kiwanda.
Naam. Naam. Yes. Naam. Naam.
Sasa hapo kidogo tutakuwa na shida ya planning saa hii.
Naam. Naam.
Inatakana tuhamasishe idara ya sugar board vizuri na tuipatie enough capacity na staff.
Naam.
Sio staff wale wa kitambo. Tunataka staff wenye saa hii wanaelewa what is going on.
Naam.
They are abreast na mambo ya nchi na yenye inatu affect nje ya nchi na climate change.
Naam. Naam. Naam.
Wenye wanajua kutumia artificial intelligence technology.
Naam. Naam.
Naomba kwamba tatizo hilo litaweza kuweza kushughulikiwa, maana tangu malipo ya mkafaa ya kwa wakulima ile bonus kwa wakulima wa Mumias, no, niliona mahali kwamba idadi ya wanaojisajili kukuza miwa imekuwa nyingi, imeongezeka kushinda ile iliyokuwepo.
Sana sana.
Naam. Na mtuambie kauli yako ya mwisho kabla tumalize.
Kauli yangu ya mwisho ya kwamba wacha nichukue hii nafasi kumpigia mtukufu Rais President William Samoei Ruto asante sana.
Naam.
Kwanza ametufungulia mlango sisi, ako na open door policy. Ya pili alituletea fertilizer ambayo ni ya bei nafuu.
Naam.
Hapo mbeleni tulikuwa tunanunua fertilizer shilingi 7,500 ama 6,500. Saa hizi unapata affordable fertilizer kwa shilingi 2,500.
Naam. Naam.
Alafu akatuletea bonus.
Naam.
Sisi tunasema ni asante. Sisi kama wakulima wa miwa kaunti 19,
Naam.
sisi tutasimama na yeye kwa hali na mali.
Hali na mali.
Tuko na yeye 100% kwa sababu ile mazuri tunaona sahihi hatujawahi kuona kwa serikali nyingine.
Naam. Naam.
Unaona sasa ako na program ya kufanya leasing, walete wekezaji kwa sekta ya miwa.
Naam. Naam.
Sasa tuko na imani na serikali yake na yeye.
Naam. Naam.
Na tena nahimiza CS wetu mpya Mutahi Kagwe atufungulie mlango pia vile rais ametufungulia mlango, atembelee hizi viwanda vyote ndio aone first hand.
Naam. Naam.
Unajua ukikaa kwa ofisi yako kuna waongo sana ambao wanakutembelea na wanakudanganya, apate uhalisia wa mambo.
Apate uhalisia wa mambo. Naam.
Asante sana.
Shukran. Asante sana kwa kuwa nasi. Na mtazamaji huyo amekuwa Richard Ongendo ambaye ni katibu mkuu wa chama cha wakuzaji miwa nchini, na tumekuwa tukidadavua maswala ya sekta ya sukari humu nchini. Asante sana kwa kuwa nasi mpenzi mtazamaji. Sasa nampisha mtangazaji wetu wa taarifa zetu za saa 7. Jina langu ni Sheila Kayaro Yogo. Tuonane tena mwendo wa saa 10 kamili kwa taarifa zaidi. Kwa heri.